Leo na klabu ya Simba ndio ilikuwa taarifa nyingine kubwa kuhusiana na klabu ya Simba imempa mapumziko ya mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard
Sana.
Hiyo habari ilikuwa kubwa katika zote, hiyo nimeiona.
Morrison. Simba imefikia uamuzi huo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi kuweza kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi.
Morrison.
Na Simba inamshukuru Morison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichodumu ndani ya klabu yetu hiyo ya Simba. Tunatambua na kuthamini mchango wake Morison katika miaka miwili aliyotumikia klabu yetu na kutusaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo finali za michuano ile ya Afrika mara mbili, lakini pia kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitolea kwake kupigania klabu yake. Simba inamtakia kila la heri Bernard Morison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Yaani Gea na Husna, barua hii imekuja kuleta maswali mengi sana, kuibua maswali mengi sana.
Aha. Ndio.
Taarifa inasema Morison amepewa mapumziko mpaka mwisho wa msimu.
Mm.
Lakini wakati huo inamtakia kila la heri.
Mm. Katika mapumziko hayo au katika mashughuli yake, mambo yake.
Mapumziko hayo katika yani katika maisha yake. Inamtakia mapumziko ya safari, mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Kwa hiyo
Mwijaku ana maelezo zaidi kuhusiana na hili.
Mengi sana nayo, mengi sana.
Mwijaku, karibu karibu karibu.
Mengi sana, mengi sana.
Kwa sisi tuliosoma Cuba, basi tunajua
Na nikwambie tu Morison anaingia kwenye historia na kumbukumbu ya timu ya taifa, timu ya Simba, wawakilishi ambao walikuwa wanatuwakilisha sisi Tanzania katika michuano mikubwa, kwa sababu kitendo cha Morison kuwa
yeah. Bea.
Aha.
na changamoto za kifamilia hauwezi kuziepuka. Kwa zile changamoto iko haja ya kupewa nafasi kwenda kuzipunguza, kwenda kuzitatua. Na anazitatua kwa namna gani? Anazitatua yeye binafsi ili Simba timu isipate athari zikiwa mchezoni na uongozi usipate athari.
Sawa sawa.
Lazima mtenge muda na mafungu amepewa aende akatatue. Hii ndio maana halisi ya timu inayoambatana au inaongozwa na vijana ambao wasomi. Tumpe heshima yake Barbara, the CEO herself.
Na stori za kwenda Yanga
Hizo za uongo.
Stori za kwenda Yanga zipo ingia toka, na ndio maana lakini pia tumuona Haji Manara amevaa paka t-shirt ile
au zimeisha hizo? Yeah.
Ya Morison.
ya Morison.
Kuvaa si tatizo kwa sababu hata wewe unaweza ukavaa ya
Ushaelewa?
Ila Manara na yule maswaiba.
mchezaji yote. Mimi mbona juzi nimevaa t-shirt ya
Na Morrison.
Yeah.
Mark Maxime. Kwa hiyo utasema na mimi naenda
Ushaelewa? Lakini lingine ni kwamba Husna, unapomtakia kila la heri katika kazi zake, kama alivyoandika kwenye barua hii, Morison anatakiwa kila la heri katika kazi zake, maisha yake ya soka. Ina maana huyu kwa kifupi huyu hatorejea sasa.
ila Husna, ni kweli katika kitu kitachonishangaza, Husna nisikilize vizuri. Katika kitu ambacho kitanishangaza kitaniacha mdomo wazi.
Kuhusiana
Yaani kama Yanga itakubali kumchukua Morison kumuingiza kwenye kikosi chao, mashabiki wa Yanga wanaweza wakaandamana Salamanda pale paka patoshi. Kana hiyo kauli yangu.
Utajuaje?
Hawezi. Mashabiki, hakuna shabiki hata mmoja.
Anayemtaka Morison? Hoja yako.
Kwa visanga kwa jipuka wanafanyia wewe. Hakuna, wewe kama mtani, hakuna shabiki hata mmoja.
Napenda kuwakera.
Yaani wakisubutu.
Umenijumlisha na mimi, nikiwemo na mimi.
Wewe mwenyewe uko hapo. Wewe unamkubali Morrison, wamtaki huyu.
Wewe mtaki Morrison?
Huyu hapa, si huyu hapa.
Ngoja, mbona namsemea
unamsemea,
Huyu hapa.
Mwijaku?
Unanisemeaje?
Huyu hapa, huyu hapa. Wewe Husna upo hapa. Sema kulako.
Namtaka.
Subutu unaongea kwa sababu tu kunigeuka mimi. Lakini mashabiki ukako ni magrupu kwa sababu sisi ngoja.
Ngoja kwanza. Lakini yupo bado hapa Tanzania.
Anaondoka Jumanne usiku.
Anarudi kwao.
Kwa sababu sisi
Yes, kuna kipindi tulimteta hapa Morison mtovu mtovu.
ndio huyo. Hakuna yani katika kitu ambacho Yanga watafanya mistake.
Mtovu mtovu ile jamaa.
Nakwambia Yanga watafanya mistake kuiharibu timu, lakini watafanya mistake kuleta mvutano.
Sasa wewe mambo ya Yanga waachie Yanga basi.
Na washauri mimi.
na
Mimi ni mdau wa
Unawashauri nini?
wewe sio washauri, wewe
mpira kwa.
Mambo
Nimesimama kama mdau.
washauri.
ya Ngoso ya mdau gani bwana?
Wasisubutu, wamwache
Wewe mdau wa Simba sio wa mpira.
Mdau wa Yanga.
Alafu sasa
aende.
Wewe ni mdau wa Simba sio wa mpira.
Husna
Mdau wa mpira wa mguu Tanzania.
Hapana.
wewe mdau wa Simba. Katika historia ya Yanga sio yeye wa kwanza kwamba alitoka Yanga kaenda Simba akarudi Yanga. Kwa hiyo
Hata ajibu nakumbuka.
Inategemea ni nani, lakini inategemea ni nani. Mbona Okwi alifanya hivyo? Alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Inategemea wewe ni nani, mchezaji wa aina gani na una impact ipi? Kwa sababu mchezaji wiki kambini, wiki mtaani.
Mtani.
Wiki hakuna mchezaji wa hivyo. Yaani wiki kambini, wiki tunakuja kuwekea
Kwa
Yaani mtovu
zamana.
hiyo kilichomponza yeye hivyo
mtovu.
Sasa timu gani?
kuwa hatuli.
Kwani Simba alipomsajili alikuwa wiki kambini wiki nje wakati yuko Yanga?
Mtovu wa nidhamu.
Azilianza lakini zilikuwa sio kwa ukubwa.
Unajua mtu unapofika sehemu unapojua mji ndio mambo yanakuwa mengi eh?
Na Kiswahili alikijua yule.
Hapo napata picha kwamba hii barua ni kuachana. Kama kauli ya msee, wewe si mhamasishaji wa Simba?
Alibaki muda wake ulikuwa umeshaisha, lakini unakaribia ukingoni. Kwa hiyo ni hekima imetumika bado.
Ila anasema tu yani pia katika wachezaji ambao walikuja akajua Kiswahili yule anajua sana.
Mkataba ulikuwa uko valid mpaka tarehe 28.
Mwaka mmoja tu bado, sasa siku chache tu zimebaki.
Siku chache.
Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.